Habari za wakati huu, mfuatiliaji wa jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika jarida leo, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 3 Januari mwaka 2017. Tunaanzia na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, hususan masuala ya hali ya hewa. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na masuala ya usaidizi wa majanga OCHA inasema kwamba mwaka huu wa 2018 ukianza, kuna hatari kabisa kwamba hali ya hewa ya La Nina itagonga eneo la pembe Afrika na kuleta madhara makubwa, na hivyo basi inasema hatua zaidi zichukuliwe ili kuweza kuepusha madhara. Taarifa zaidi anayo Lea Mushi.
Afisa mwandamizi wa OCHA Greg Purey amesema hayo akihojiwa na idhaa ya Umoja wa Mataifa, akigusia zaidi El Nino ambayo husababisha kubadilika kwa joto la bahari na kuleta mtafaruku katika maeneo mengi duniani, ikiwemo joto kali ambalo husababisha mvua kubwa na La Nina ambayo huleta mkondo wa baridi baharini. Ametolea mfano wa matukio mawili makubwa ya El Nino miaka miwili iliyopita ambayo ilisababisha madhara kwenye nchi 23 huku watu milioni 60 wakisaka msaada wa dharura. Bwana Purey amezungumzia pia madhara ya La Nina ambayo kuna uwezekano wa 70% ikaleta madhara makubwa hasa kwenye ukanda wa pembe ya Afrika ikiwemo Somalia na maeneo ya Kenya.
Less water, less pasture for them means further deterioration of their assets for households.
Maji yanapungua, hakuna malisho, ikimaanisha rasilimali zao za kaya zinapungua zaidi.
And these people are going to need to be resort to negative coping mechanisms that we know, such as selling livestock, selling their assets.
Watu hawa wataamua kuchukua hatua hasa ikiwemo kuuza mifugo au rasilimali zao. Hawa ni watu ambao watahitaji msaada zaidi.
These are the people that are in most desperate need of help and support.
Hivyo amesema OCHA jukumu lake ni kushirikiana na serikali kuweka mifumo bora ya utabiri kwa kile kinachoweza kutokea kwa kuwa
The earlier we're able to put in place a response, the more efficient and effective that response can be.
Kadri tunavyoweza kuchukua hatua mapema, ndivyo hatua hiyo itakuwa fanisi na yenye tija.
We don't want this to result in humanitarian needs where we're distributing more food, distributing emergency water, distributing emergency water.
Hatutaki ifike kwenye hali mbaya ya kibinadamu ambapo tunaanza kugawa vyakula zaidi au maji.
If we act early, we can mitigate the effects and prevent it from
Iwapo tutachukua hatua mapema, tutapunguza hali kuwa mbaya zaidi.
deepening these already troubling situations.
Na sasa basi ni masuala ya wahamiaji. Kama unavyofahamu, huko Libya hali haikuwa shwari kwa wahamiaji, hasa wale wanaotoka nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo mhamiaji mmoja anasema kwamba aliponia chupu chupu jeraha la risasi wakati akikimbia watu walikuwa wanamfukuza akiwa huko Libya, kwani alikuwa katika ndoto zake za kutaka kwenda Ulaya kucheza soka. Sasa amerejea huko Guinea Conakry kufuatia usaidizi wa Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la wahamiaji, na huyo si mwingine bali ni Musa. Msaka hifadhi huyo alijulikana kwa jina moja tu la Musa. Amesema hayo baada ya kuwasili kwenye mji mkuu wa Guinea Conakry chini ya mpango wa kurejea nyumbani kwa hiari unaofadhiliwa na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM. Musa amerejea nyumbani wiki hii akisema aliponia chupuchupu kuuawa wakati wa lengo lake la kukimbilia Ulaya kucheza soka. Ofisi ya IOM nchini Libya imesema tangu mwezi Oktoba mwaka jana wahamiaji zaidi ya 11,000 wameshaondolewa nchini humo kwa hiari na kurejeshwa Nigeria, Guinea, Gambia na Mali. Wahamiaji hao wameamua kurejea nyumbani kwa hiari badala ya kuishi kwenye mazingira magumu katika vituo vya kusubiria kufahamu hatima yao au kutumbukizwa kwenye ukatili. Kwa mwaka huu ndege ya kwanza iliondoka Jumatatu ikiwa na wahamiaji 142 kuelekea Gambia, ambapo ndege nyingine inayokodishwa na IOM itaondoka Jumatatu ijayo kuelekea Nigeria. Mfumo wa utambuzi wa wahamiaji wa IOM DTM umebaini wahamiaji zaidi ya 400,000 nchini Libya, ambapo wengi wao wako kwenye mji wa Tripoli, Misrata na Al-Maghreb, ukikadiriwa kuwa idadi ya wahamiaji nchini humo ni kati ya 700,000 na milioni 1. Na punde basi ni makala ambako leo Patrick Newman anakupeleka huko Filipino ambako usaidizi wa Benki ya Dunia umewezesha familia maskini kupeleka vijana wao katika kupata elimu ya juu. Usibanduke.
Barazani, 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 kulikoni kwenye Baraza la Usalama na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Usikose, ni kipindi kipya kupitia YouTube. Subscribe.
Naangazia sasa masuala ya afya ya uzazi ambako huko Aleppo nchini Syria, baada ya miaka 7 ya mapigano, hatimaye sasa huduma za afya ya uzazi zimewafikia wakina mama katika eneo la Sheikh Maksudi, na sasa timu mbili za Umoja wa Mataifa zimefikisha huduma hizo. Lipi limefanyika? John Kibego anaarifu zaidi.
Timu hizo ni kutoka shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu UNFPA likishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu Syria tarehe 28 Disemba, ikiwa ni mara ya kwanza shirika la Umoja Mataifa kuingiza msaada katika eneo hilo la Sheikh Maksud. Watu zaidi ya 65,000, wengi wao wakiwa ni watoto, wanawake na wazee, wanahitaji msaada wa kibinadamu, huku idadi ikitarajiwa kuongezeka sanjari na idadi ya wanaorejea makwao. Kuna kituo kimoja cha afya pekee kinachohudumia watu wapatao 50 kwa siku ambacho hakikidhi mahitaji ya huduma ya afya katika eneo hilo ambako wanawake karibu 3,000 ni wajawazito. Mwakilishi wa UNFPA Syria Masino Diana amesema mzozo hutia hatarini akina mama na watoto wachanga, kwani matatizo ya kimwili na kisaikolojia husababisha matatizo wakati wa kujifungua. Hata hivyo, ametoa matumaini akisema UNFPA Syria inaendelea na mipango yake ya kupeleka mahitaji ya dharura pamoja na vifaa vya kuhakikisha usalama wakati wa kujifungua.
Na sasa basi ni makala na mpisha Patrick Newman.
Ako po si David Louis Manansala, 17 years old, taking up BS Civil Engineering sa University of the Philippines, Los Baños.
Huyu ni David Louis Manansala, kijana mwenye umri wa miaka 17 anayesomea shahada ya uhandisi katika chuo kikuu cha Ufilipino. David ni mmoja wa vijana milioni 4 nchini humo wanaosomeshwa kwa udhamini wa mpango wa Benki ya Dunia, ambapo familia hupatiwa kiasi cha fedha kwa masharti. Na alipata udhamini huo pindi tu alipomaliza shule ya sekondari. David ambaye anasomea shahada ya uhandisi anaeleza.
Napili ko po yung course ko dahil pangarap ko pong balang araw, makita ko po yung kumbaga makita ko, kumbaga, yung bunga ng ko, yung building na makakatulong balang araw sa paglago ng ekonomiya ng
Nilichagua masomo haya kwa sababu baadaye napenda dunia ishuhudie matunda ya kazi yangu ngumu baada ya shida na dhiki nilizopitia. Nikijaliwa, napenda kuwa mjenzi wa majengo yatakayoinua uchumi wa nchi yetu.
Naye Gloria Manansala, mama mzazi wa David, ana lipi la kuongea?
Yung si David talaga, matalinong bata yan.
David alikuwa na akili sana toka utotoni.
Nursery pa lang, yung naboboring na siya sa mga lesson ng mga nursery.
Alikuwa hapendi chekechea, alikuwa analalamika kuwa hapendi darasa la watoto.
Kaya ang aga po niyang pumasok niya sa grade.
Hivyo walimu waliona kuwa na akili nyingi, wakaamua kumvusha kwenda darasa la kwanza.
Yung naboboring na siya sa mga lesson ng mga nursery. Kaya ang aga po niyang pumasok niya sa grade 1.
Mwaka 2011, David na wadogo zake wawili walidhaminiwa na mpango wa Benki ya Dunia wa kupatiwa kiasi cha fedha kwa masharti. Mpango ambao unatoa udhamini kwa familia za Kifilipino ikiwemo dola 11 za bima ya afya, dola 7 kwa ajili ya elimu ya shule ya msingi na dola 11 kwa elimu ya sekondari, na hii ni kwa jumla ya watoto watatu tu kwa familia moja. Hivyo familia inapatiwa dola 47 kwa mwezi kwa masharti ya kuhakikisha watoto wanapelekwa kwa daktari kila mara kwa ajili ya uchunguzi, watoto wasiwe watoro shuleni na wazazi wahudhurie mikutano ya maendeleo ya watoto shuleni, anaeleza Gloria.
Kasi kahit anong hirap
Haijalishi ugumu wa maisha, watoto wetu wote walidhamiria kumaliza shule kwa msaada ya udhamini wa mgao wa
na dinadanas namin, gusto talaga nilang makatapos.
Since anim po kami.
pesa kwa masharti au conditional cash transfer.
Na dinadanas namin, gusto talaga nilang makatapos.
Anaeleza David.
Since anim po kami. Yung pantalon po, nakatulong po kasi parang yung tatlo, ako sa si Kung ano po, nasesecure po nila yung health then yung education ng
Ni vyema sana kupata msaada wa kulipiwa ada ya shule. Imetusaidia sisi watatu kusoma katika mazingira mazuri huku tukipata bima ya afya nzuri pia.
Na Gloria anaeleza.
May mga anak akong mga ganyan na nagpupursige na magpatuloy para sa ikauunlad ng pamilya namin.
Watoto wangu wote wana msukumo wa kusoma sana na vile vile msukumo wa kufanya jambo lolote lile kusaidia familia yetu.
Na David ana hili la kuongeza.
ako po mismo, ako na po yung magpapatunay na sobrang laki na po nung naitulong at maitutulong pa po nung programa.
Mimi ni shahidi hai kuona jinsi gani mpango wa udhamini wa Benki ya Dunia wa Cash for Transfer unaweza kumsaidia mtu asiye na matumaini ya kuendelea na elimu kama mimi.
Kung mawawala po yung programang yun, napakaraming pangarap po yung masisira, napakaraming pangarap yung pwedeng maabot, napakaraming pangarap po yung masisira, napakaraming pangarap yung pwedeng maabot pa po sa mga susunod na henerasyon.
Ni uhakika kuwa udhamini huu ukifutwa, basi ndoto za vijana wengi zitakuwa zimekatizwa na tutakuwa tumepoteza ndoto za vizazi vingi vijavyo.
Shukrani Patrick Newman kwa makala ambayo ndio inakunja jamvi kwa jarida la Umoja wa Mataifa hii leo kutoka hapa New York, Marekani. Basi hadi wakati mwingine, mimi ni Assumpta Massoi, endelea kufuatilia habari zetu katika chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili. Kwa heri kwa sasa.